Mtumishi wa Mungu amekubaliwa na Mungu na akaweka agano na Mungu, ndiye anapewa sasa kazi ya kufundisha katika ofisi ambayo Mungu anataka huyo mtumishi awe. Tuko na five old ministry, tuko na ofisi ya mtume, tuko na ofisi ya nabii, tuko na ofisi ya mwalimu, tuko na ofisi ya mchungaji na tuko na ofisi ya mwinjilisti. Ofisi tano. Ndio Mungu sana anajua huyu ni mtumishi wangu, tumekubaliana nampatia awe mwinjilisti. Ni mtumishi wangu, tumekubaliana ninamuumba awe nabii. Ndiposa Mungu anamwambia Yeremia, nalikujua toka tumboni na nalikuchagua, nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Unaona, amemteua na amemtengea ofisi ya nabii amfanyie Mungu kazi. Hebu soma Zaburi hiyo ya 105 mstari wa 15. Aha.
Akisema, "Msiwaguze masihi wangu,
Akisema, msiwaguze masihi wangu,
wala msiwadhuru nabii zangu."
wala msiwadhuru nabii zangu. Msiwaguze Mesihi ni watumishi, msiwadhuru nabii zangu. Yaani hapa Mungu anajielezea na kusema hao watumishi ni yeye amewaleta, wanatokana na Mungu. Mungu amewaweka, na anapowaweka anasema mtu asiwadhuru, mtu asiwanyoshee kidole cha lawama, mtu asiwasimange, mtu asiwapige vita, mtu asiwasengenye. Na wakisengenywa, Mungu anachukuaga ni yeye anasengenywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa unaona katika kitabu cha Hesabu 12, wakati Miriam dada yake Musa alisengenya Musa wakiwa na Harun, Mungu akashuka. Kwa masengenyo tu peke yake, Mungu akashuka na kuwaonya, na baadaye akapiga Miriam, akaadhibu Miriam mpaka Miriam akatengwa siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa masengenyo peke yake Mungu akashuka. Usifikiri alishuka hiyo wakati eti saa hii ashuki. Huwa anashuka wakati anaona mtumishi analia na kilio chake kimesababishwa na mtu fulani, kilio chake kimesababishwa na mchungaji fulani, kilio chake kimesababishwa na kiongozi fulani kanisani, amemsema vibaya akachafua huduma. Mungu huwa anashuka. Sasa nisikilize, unaweza kuwa na huduma yako ndogo na ukachafua huduma ya mtumishi mwingine, ile huduma yako ikafa kwa sababu umeharibu huduma ya Mungu aliyoiweka ndani ya mtumishi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wote tunatofautiana kwa mambo matatu: imani ya mtu kwa Mungu wake. Jambo la pili ni utii na unyenyekevu mtu anayeonyesha kwa Mungu wake. Jambo la tatu ni upendo wa kumpenda Mungu na jinsi unakaa katika utakatifu na kufundisha neno la Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa, tukuweni makini tusije tukaangamizwa na Mungu wa mbinguni kwa sababu ya watumishi aliyowaweka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Naenda kukuonyesha watu waliomgeuka Musa. Katika Hesabu 16 nitasoma mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Reubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha wana wa Israeli, watu 250 wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Sikiliza, Kora aliingiwa na ile spirit ilimuingia shetani, na wakati hiyo spirit iliyomuingia shetani akiwa mbinguni, akachagua watu katika mkutano wa Mungu wa wana wa Israeli ambao ulikuwa mikononi mwa Musa. Mungu alikuwa amemwaminia Musa, akatoa viongozi, akawachukua watu 250 viongozi wa kanisa, akawaweka nia ya kumgeuka Musa, akawaweka nia ya kwenda kinyume cha Musa na kinyume cha madhabahu na kinyume cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa hapa kanisani, lakini kuna mtu ameingiwa na hii roho iliyomwingia Dathani na Kora, roho ya kishetani, roho ya kufanya mapinduzi, roho ya kwenda kinyume cha mtumishi, roho ya kusengenya mtumishi, na yeye haoni kama ni vibaya kwa sababu ameingiwa na roho ya kishetani. Na anapoingiwa na roho ya kishetani, anatafuta kinataka kundi lake. Shetani alipoingiwa na roho wa uongo, alitafuta kundi. Watu hawa wanatafutaga kundi katikati ya kanisa la Mungu, wanawageuza. Ikiwa ameingiwa na roho ya masengenyo, atakuwa na kufuata na kukuletea masengenyo. Na vile ambavyo anakuletea masengenyo na wewe unachangia, umekuwa mfuasi wake, umeacha kuwa mfuasi wa mtumishi wa madhabahu. Unapokuwa mtumishi wake, wakati Mungu atakuja, unaangamia wote. Sikiliza vile kisa hiki kilienda na vile ambavyo Dathani na Kora Mungu aliwatendea. Mstari wa 3, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, nyinyi inawatosha kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao Bwana wa Bwana. Watu wale 250 wakaendea Musa na Aroni. Kumbuka Musa na Aroni waongoze watu kutoka Misri wafike Kanaani. Lakini walipokuwa wanaendelea na safari ya kwenda Kanaani, Kora na Abiramu na Dathani wakatafuta watu 250 katikati ya wale wana wa Israeli. Wakakubaliana wawe kinyume cha uongozi wa Musa. Kumbuka Musa ni representative wa Mungu. Ukianza vita na Mungu, ukisengenya Musa, unasengenya Mungu, na ukisengenya Mungu hata kuacha. Walipokuwa kinyume, Musa aliposikia zile habari, kwa maana walienda wakawaambia, kwa nini mnajiinua inua katika mkutano? Mnataka sisi tuwasikize eh? Mnataka sisi tuwatii? Kila mtu ni mtakatifu, kila mtu anapaswa kuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Na hawajafanya agano. Ndiposa nikasema Mungu hafanyi kwanza na mtu agano la utumishi. Kwanza ndio Mungu afanye na wewe agano la utumishi, atakuweka chini ya mtumishi fulani. Unaweza ukakaa ukijifunza mambo ya utumishi pale mpaka wakati Mungu ataona umequalify kuwa mtumishi. Na ukitoka kabla hujamaliza shule ya utumishi unaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 Biblia inasema Musa aliposikia maneno hayo alibomoka kifudifudi, kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana atajionyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsongeza kwake. Musa aliposikia, Biblia inasema akaanguka kifudifudi, akaanguka chini, akanena maneno yale akiwa chini, akamwambia kesho Mungu atashuka na atajionyesha ni nani aliyemchagua, ni nani huyo. Maneno yale akiwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, tazama mstari wa 11, kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana, mmekusanyika. Nitarudia mstari wa 11, kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana na Haruni. Je, yeye ni nani hata mkamnung'unikia? Kisha Musa akatuma kuwaita Dathan na Abiramu wana wa Eliabu, nao wakasema hatuji sisi. Bwana Yesu asifiwe. Musa wakati mtu yuko kinyume cha mtumishi, kutii hakuwepo tena, kumheshimu mtumishi hakuwepo tena. Musa akatuma watu wawaite Dathan na Kora na mkutano wa watu 250, wakasema sisi hatuji, sisi hatutaki mambo yako, sisi hatutakufuata tena, umetuongoza miaka mingi, uongozi wako sio mzuri. Kumbuka huo uongozi unasema sio mzuri, huo uongozi unaongozwa na Roho Mtakatifu. Huo uongozi ambao wanaupiga vita, huo uongozi unaongozwa na Mungu, kwa sababu maelekezo ambayo Musa analeta kwa wana wa Israeli, maelekezo yanatoka kwa Mungu. Kwa hivyo anayesimama na kusema uongozi wa Musa sio mzuri ni sawasawa na kumkosoa Mungu na kusema uongozi wa Mungu si mzuri, na huyu mtumishi Mungu aliyetupatia hatutaki. Kwa nini akamchagua huyu, sangechagua fulani? Kwa nini fulani akapata ile nafasi, sangepewa fulani? Na kuanza kushindana na madhabahu. Mtu huwa anashindana na Mungu. Unaposhindana na mtumishi unashindana na Mungu. Biblia inasema mstari wa 10, je, ni jambo ndogo wewe kutuleta kutoka nchi ijazao maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Kisha hukutuleta katika nchi ijayo maziwa na asali, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji. Maneno ya Dathan na Kora na wale watu 250 yakazidi kuchochea ghadhabu ya Musa, maana wameenda kinyume na yeye. Hakuna kitu kibaya kama kwenda Wa Mungu wa kweli. Laana ikishuka inashukaga kukufuta wewe na kizazi chako. Mungu hajui kuangamiza mtu mmoja. Mungu anajua kuangamiza kizazi kizima. Musa akasikia maneno ya uchungu, ya kunung'unikiwa, ya kulalamikiwa kwamba amewatoa Misri wakuje waangamie. Na si Musa aliwatoa Misri. Musa alikuwa hana mpango wa kuwatoa Misri. Ni Mungu alimchagua Musa akaweka agano na yeye. Kuna uaminifu. Mungu achaguagi watu. Mungu anawaangaliaga watu. Mungu anawachunguzaga watu. Baada ya kuona moyo wa mtu huyo ni mnyenyekevu, huyu mtu anaweza kumtii, Mungu anamchagua. Musa aliposikia hayo maneno, Musa akasema, kisha Musa akamwambia Kora, wewe na mkutano wako wote iweni hapa mbele za Bwana kesho, wewe na wao na Haruni, mkatoe kila mtu chetezo chake kutia uvumba juu yake, mkavilete mbele za Bwana vyetezo 250. Wewe pia na Haruni, kila mtu na awe na chetezo chake. Musa hakushindana na adui, kwa sababu Dathan na Kora na watu 250 wamekuwa adui wa Musa. Kumbuka walikuwa katika kanisa moja. Mungu alishuka kuwahudumia. Mungu aliwatoa kule Misri. Mungu aliwapatia mana jangwani. Mungu aliwapatia mema. Wote walivuka bahari ya Shamu, wakati ambapo walikuwa wananyenyekea na kutii mtumishi wa Mungu Musa pamoja na Mungu wake. Wakati unamtii mtumishi wa Mungu, huwa unatii mamlaka ya Mungu iliyowekwa ndani yake. Huwa unatii Mungu mwenyewe. Wakati unakosa kutii mtumishi, ukifikiri ni mtumishi, unakosaga kumtii Mungu mwenyewe. Biblia inasema Musa akawaambia, nataka kila mtu katika mkutano wako Kora wachukue chetezo cha moto waende mpaka kwa madhabahu. Maana madhabahu ya Agano la Kale ilikuwa imetengenezwa na iko na majivu, iko na moto, kila mtu achote moto na Aroni aende. Ndio wakiwa pale, Mungu atakaposhuka, Mungu ndiye atachagua ni nani aliyemtuma na ni nani hakumtuma, ni nani aliweka naye agano la utumishi na ni nani hakuweka naye agano la utumishi. Musa, mstari wa 19, kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao, akakutanisha mkutano wote kinyume chao mlangoni pa hema ya kukutania, na utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano wote. Sikiliza, Musa, kukawa kuna makundi mawili. Kuna kundi linaloongozwa na Kora ambalo limejitenga na Musa. Hawataki uongozi wa Musa, hawataki kumsikia Musa, hawataki Musa awe kiongozi wao. Wakajitenga, wakaenda malangoni pa hema ya kukutania kwa maskani ya Mungu, wakiwa kinyume cha mtumishi wa Mungu. Na wakati huo wakiwa pale, utukufu wa Bwana, Bwana akajifunua. Na alipojifunua, maandiko yanasema Bwana akasema hivi, mstari wa 20, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni. Swali la kujiuliza, kwa nini asiseme na Dathan na Kora? Kwa sababu Mungu hajatuma Dathan na Kora. Mungu amemtuma Musa, na Mungu sauti yake inanena na Musa na Haruni.
Maana Haruni na Musa ndio wanajulikana katika kiti cha enzi. Mtu kuwa mtumishi si jambo dogo, ni jambo linatokana na Muumba, ni jambo linatokana na Mungu Mwenyezi. Popote utakapoona mtumishi wa Mungu, hata watu wamugeuke, na hata kama mtumishi ametenda dhambi, hukumu yao inatokana kwa Mungu. Hukumu yao haitokani kwa wanadamu. Hukumu yao haitokani kwa washirika. Hukumu yao inatokana kwa Mungu. Mungu ndiye akiona mtumishi amekosea, Mungu ndiye anashusha ghadhabu yake. Lakini wakati ametenda dhambi na wewe unaona ile dhambi, unaanza kumnena mtumishi, laana inatokaga kwa Mungu inakuingia. Hata kama mtumishi ana dhambi, Mungu haonagi dhambi kwanza ya mtumishi. Mungu anakuonaga wewe ni nani unaoshindana na mpako wa mafuta. Na ndipo Mungu akasema katika Zaburi ya 105 mstari wa 15, don't touch my anointed one, msiwadhuru Mesii wangu, msiwaguze manabii wangu. Kwa sababu manabii na Mesii wa Bwana wanaandaliwa kwa gharama. Mtu awe mchungaji kwa siku moja. Ni watu wengi Mungu alitaka wawe wachungaji, lakini imeshindikana. Kwa sababu alipowapeleka shule ya utumishi katika ulimwengu wa roho, walishindwa kustahimili na wakasema hatutaki utumishi, tuache tuwe washirika. Wakashindwa kukaa katika shule ya utumishi, wakashindwa kupita katika mapito, wakatoka katika shule ya utumishi. Mungu akamwambia Musa na Haruni na kuwaambia, jitengeni nyinyi mkaondoke kati ya mkutano huu ili nipate kuwaangamiza mara moja. Ni nini kinafanya sasa wanaangamizwa? Wanaangamizwa kwa sababu wameenda kinyume cha Musa, wameenda kinyume cha mtumishi wa Mungu. Mungu huwa, hasira ya Mungu huwa inawaka kama moto mtu akienda kinyume na mtumishi. Kuna mtumishi mmoja alikuwa kijana, alikuwa bado hajajaliwa kuwa na ndoa, na kulikuwa na kina mama wanne waliokuwa na ndoa, na wakaanza masengenyo juu ya mtumishi wa Mungu asiye na ndoa. Wakaanza kumsengenya, oh, miaka inaenda, ataoa lini huyu? Walipokuwa wakiendelea kumsengenya mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana akajisogeza kwa Mungu, akaenda kumlilia Mungu. Wale waume walikuwa wamewaoa wakaanza kufa, wengine wanapata maajali, wengine anaumwa kichwa na kufa. Wote wakafa wanne, wakabaki wajane. Wakati wamebaki wajane, Mungu akatengeneza njia ya mtumishi akaoa. Wakabaki sasa wao ndio katika kanisa ndio hawana ndoa, mtumishi. Ni jambo la uhatari kumnena mtumishi aliyepakwa mafuta. Mungu akakasirika, akamwambia Musa, si wewe na Haruni ondoka nikuonyeshe, niwaangamize mara moja hao. Musa kwa upendo, Musa kwa kuwahurumia, hakuondoka kwanza, alienda kumlilia Mungu. Mungu, siwaangamize, siwaangamize wote. Bwana Yesu asifiwe. Nao Wakabomoka kifudifudi, wakasema, E Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi nawe utaukasirikia mkutano wote? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja Kora, Kora ndiye anaharibu kanisa la Musa. Hata leo tuko na Kora katika kanisa. Tuko na watu wa kusambaza masengenyo, tuko na watu wa kubomoa kanisa. Yuko ndani ya kanisa na anabomoa kanisa, yuko ndani ya kanisa na anasema kanisa vibaya. Hawa ni wakina Dathan na Kora, na huwa wanatafuta watu ambao watawajoin, na wakati wa hukumu ya Mungu hawaponi. Usiungane na mtu aliye kinyume cha madhabahu. Utajuaje ako kinyume cha madhabahu na mtumishi? Kulingana na maneno anayoongea. Maneno anayoongea juu ya mtumishi na juu ya kanisa ndio itaonyesha huyu tuko naye kanisani, lakini hatuko pamoja. Hataki kazi ya Mungu mema. Yuko kanisani lakini hataki kanisa kukua, hataki kazi ya Mungu kuinuka. Katika maneno atakayoongea inakudhihirishia wazi huyu si mwana wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Musa akaomba akamwambia Bwana Mungu wa wote wenye mwili, utaua watu wote juu ya mtu mmoja? Mungu Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na mkutano na kuwaambia, ondokeni nyinyi hapa karibu na maskani ya Kora na Dathan na Abiramu. Sauti nyingine ya Mungu ikaja, kwa sababu mtumishi ameomba, ikasema, nena na mkutano, waambie wajitenge mbali na mkutano wa Kora na Abiramu. Watu waliposikia Musa, watu ambao ni wanyenyekevu huwa wanasikiaga mchungaji wao, hawasikiagi sauti za ndani ndani, wanaangaliaga sauti ya madhabahu, wanaangaliaga yule kuhani. Kuhani anaweza ongea na Mungu hata kama ulikuwa umekusudiwa mauti, mauti akaondoka. Yule kuhani Mungu alikupatia anaweza kuombea rehema kwa Mungu hata kama ulikuwa wa kwenda jehanamu, ukapata uzima wa milele. Watu waliposikia Musa, basi Musa akainuka na kuwaendea Dathani na Abiramu na wazee wa Israeli wakaandamana naye, akasema na mkutano na kuwaambia, na wasii, ondokeni penye hema za hawa watu waovu, wala msiguze kitu chochote, msiangamizwe katika dhambi zao. Kuwa kinyume cha mtumishi ni kuwa mtenda dhambi. Akawaambia watu, ondokeni, msiguze kitu chochote walichokishika, maana hao wanaenda kuangamia, na msiangamie na wao. Sitaki uangamie na mtu hapa kanisani. Watu washageuka hapa, watu washageuka uongozi, watu washageuka mchungaji. Tuko na Dathan na Kora, tuna mkutano wa Abiramu na Kora, na tuko katika kanisa moja, na kuwatahadharisha mapema. Utajua kwa yale maneno yanatoka katika kinywa chake, ndio utajua huyu mtu ako kinyume cha mtumishi. Ukisikia, jitenge na huyo mtu, enda kwa maombi, mwambie Bwana, nitenge na huyu mzee, tenge na huyu mama, tenge na huyu kijana, maana ukiungana naye hukumu itakuhusu. Biblia inasema basi wakaondoka hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu pande zote. Nao kina Dathani na Abiramu wakatoka nje, wakasimama mlangoni mwa hema zao pamoja na wake zao na wana wao na watoto wao wadogo. Musa akasema, sikiliza mamlaka iliyopewa mchungaji. Baada ya watu wameenda, wametoka, wamewaondokea waovu, ondokeni waovu wote kanisani, hata kuona kama watu wameokoka. Baada ya watu kuondokea waovu.
Ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Musa akasema, kwa jambo hili wamefanya kwenda kinyume changu, nyinyi mtajua Bwana alinituma nifanye kazi hizi zote, maana sikuzifanya kwa akili zangu, bali Bwana alikuwa pamoja nami nikizifanya. Na akatoa hukumu ya kifo chao. Mtumishi ndiye aliyetoa hukumu ya kifo chao, na Mungu akasikiza Musa aliyemtuma. Hakusikiza Dathani na Kora, hakuna mahali aliongea na Dathani na Kora. Vile waligeuka Musa, wamemgeuka Mungu, wameungana na shetani, na hivyo hivyo ndivyo shetani alifanya mbinguni. Na wale malaika shetani aligeuza mbinguni walitupwa na yeye, walishushwa na yeye, walikataliwa na yeye. Shetani akipewa hukumu ya jehanamu, na malaika walioasi wakamfuata, walitupwa wote. Usifuate mtu na si mtumishi aliyewekwa mafuta na Mungu, akiwa kinyume cha madhabahu. Mstari wa 29, maandiko yanasema kama watu hao wakifa kifo cha siku zote, kama watu wafavyo, au kama wapitilizwavyo kwa mapitilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma. Akatoa hukumu ya kifo, akasema kama hao watu watakufa vile watu wanakufa kawaida, mtu anagonjeka na kichwa anakufa, mtu analala na kupatikana amekufa. Mungu hakunituma kama watakufa kawaida, kama watu vile wanakufaga. Watakufa kwa kifo ambacho Musa anakitoa. Musa akasema, lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hivyo nchi ifunue kinywa chake na kuwameza pamoja nao, na kuwameza pamoja na wote walio nao, na washukie shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Unaona hakuna mahali Musa anajiweka. Akasema Mungu akiumba kitu kipya, nchi kubali kufunua kinywa na iwameze, washuke wangali hai, na ardhi irudi, ndiyo mtajua walimdharau Bwana. Ukiwa kinyume cha mtumishi na madhabahu ya Mungu aliye hai, na kuanza kuwa na mashaka, ulipokuja katika kanisa, mtumishi wa Mungu alipokuombea, Mungu wa mbingu alijitokeza akakutendea. Unaendelea kuabudu mahali pale, unaanza kudoubt madhabahu. Na siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, madhabahu ilikuwa inatoa majibu. Wakati umeanza kudoubt madhabahu na kudoubt mtumishi wa Mungu, hata ukaombewa, madhabahu hayaleti majibu kwako. Madhabahu yanaondoka kwako, Mungu anakuacha. Biblia inasema, nikimalizia, ndipo nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyote na vyombo vyao vyote. Basi wao na watoto na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Nao Israeli wote waliokuwa kando kando yao wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije kutumeza na sisi. Kisha moto ukatoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukiza uvumba. Kile ambacho Musa alisema, nchi ifunue kinywa ikawameze wao na watoto wao. Nikwambia Mungu anaangamiza mpaka kizazi. Nchi ikafunua kinywa kama vile Musa alivyosema, wakashuka. Waliposhuka shimoni, Mungu, ardhi ilipofunika, Mungu akafuatisha moto, wakaangamia wote waliokuwa kinyume cha Musa. Usiwe kinyume Vita na Mungu, wewe ndio utaumia. Ukianza vita na Mungu, unajua Mungu atakasirika. Ile wakati ataanza kuua, ndio utashangaa. Hapa tunaona mwisho anaoga. Namalizia kusema hivi. Chairman mmoja wa kanisa pale Mashuru wamepata nafasi nzuri sana ya kuwa anaweka pesa za kanisa, lakini alipokuwa anaweka zile pesa, pesa za mambo ya kanisa na pesa za maendeleo ya kanisa, akawa anatoa, anaenda kula na wanawake. Mimi naenda na mshahara, namwambia oa. Mchungaji wa madhabahu anamwambia oa, hataki kuoa. Kala zile pesa, kala zile pesa. Anakula na hana uwezo wa kurudisha. Kala zile pesa, kala zile pesa. Mwishowe akaja akapatwa na laana ya ugonjwa wa kansa. Bishop aliomba, kuhani wa madhabahu aliomba, mwishowe alikufa. Alikufa. Alikufa tarehe 29 2022 Disemba, akiwa amelazwa Makindu. Aliombewa maombi ifanye kazi, alienda kinyume cha madhabahu. Kwa hiyo usingoje upate laana, usingoje upigwe na magonjwa, usingoje, jiepushe na wanadamu. Wewe jua wewe ndio umeokoka, jua wewe ndio unafuata Mungu. Bwana asifiwe. Na usigeuke mchungaji, usigeuke madhabahu. Kitu kingine watu wanapaswa kuonywa juu ya mama mchungaji, huyu anapiganiwangwa na Mungu. Ndoa yako inaweza isha kwa kumdharau, kwa kumpiga vita, kwa kumsengenya. Maisha yako inaweza haribika, inaweza shuka viwango vya chini vya maisha kwa kumpiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuwa ni tajiri akashuka kuwa maskini kwa sababu ya kupiga mke wa mchungaji vita. Waliinukia mke wa Musa na wakasema huyu sio Mwisraeli, alikuwa ni Mwethiopia. Na ilikuwa ni amri ya Mungu watu wa Mungu wasioe watu wa mataifa. Waethiopia walikuwa ni watu wa mataifa. Lakini wakati Mungu alisikia mke wa Musa amesengenywa, Mungu akatokezea na akampiga Miriam. Na yule mtu alikuwa anamsengenya dada yake mkubwa na Musa, na mtu wa nje. Kama dada yake na Musa anapigwa hivyo na mtu wa nje, mtu ambaye si damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Hivyo nitaomba tumalizie. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ni wewe peke yako Baba unastahili heshima. Wewe ndio uliyenichagua, sio mimi niliyekuchagua. Wewe ndio uliye nafaa Baba niwe kuhani katika hii madhabahu, na wewe ndio uliyeniweka mahali hapa, na kazi yangu itakapoisha katika huu mji utanipeleka mahali pengine. Nisaidie Bwana, nipatie watu ambao tutaambatana, nipatie watu ambao watatii, nipatie watu watakubali uongozi, nipatie watu ambao watakutumikia kwa upendo, mioyo yao itakuelekea. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu. Neno lako tumelisikia. Tuepushe na wakina Dathan na Kora na Abiramu, tuepushe Bwana.